Tulifika nyumbani, nilikuta nyumba nzuri sana. Yaani hakika ilikuwa ni nyumba, zile nyumba mimi nilikuwa nikiziona tu kwenye TV dada. Ya, nyumba nzuri nzuri. Akaniambia huwezi kurudi, itabidi ulale kwa sababu muda umeenda sana. Ya, muda umeenda, kwa hiyo huwezi kurudi, tatakiwa tulale hapa nyumbani.
Kaka, habari za wakati huu?
Salama, habari yako?
Nzuri. Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani.
Hii ni Masanja TV. Unaweza kutuambia kwa ufupi, kipindi hichi kinadili na mambo ambayo watu tunakutana nayo kwenye maisha, changamoto mbalimbali. Leo tuko na wewe hapa kaka Ramadhani. Unaweza ukatuambia kidogo baadhi ya mambo ambayo umekutana nayo, pengine yanaweza kawa funzo kwetu sisi au kwa watu wengine na watazamaji wengine wa Masanja TV. Karibu.
Mimi ni Msukuma. Ya, nimetoka Mwanza. Nilikuja hapa Dar es Salaam kuja kucheza mpira. Ya. Nilipofika hapa Dar es Salaam nilifikia Kigamboni. Kigamboni nilipata bahati ya kwenda kucheza mpira Azam. Ya, Azam B pale nimecheza mpira pale. Lakini kwa jinsi ilivyokuwa mazingira ya pale nilipata mimi marafiki. Rafiki yangu mmoja anaitwa Ali. Tulicheza sana mpira pale, ikafika muda tukapata mapumziko, tunasemaga shirikizo, yani mnapata muda kwenda kupumzika, kurudi makwenu mpaka mtakapohitajika. Ya. Ulipofika ule muda, mimi haikuwa rahisi sana kurudi nyumbani, kurudi Mwanza. Ya, ila kuna rafiki yangu akaniambia hebu twende nyumbani. Twende nyumbani kwetu Tegeta. Nikaona sawa kwa sababu ilikuwa ni jambo la kusubiri tu muda ufike turudi tena kambini. Nakumbuka tulivyotoka pale tukaelekea Tegeta, tulifika familia mwenzangu sio kusema matajiri, ni familia duni kiukweli, lakini pia nashukuru Mungu nilipokelewa vizuri sana mamake. Mamake alikuwa mkarimu, alikuwa kama mamangu. Yeah. Tulianza maisha, tulikaa kama mwezi hivi, hatukuitwa kwenye mpira kule ambapo tulikuwa tukitegemea. Mimi na mwenzangu sema vipi, ikabidi tutoke mimi na mwenzangu tuende tukaangalie kule. Tulipofika kule basi mimi nikarudi kuishi pale, nikaamua kujipanga nirudi nyumbani Mwanza. Ya, lakini rafiki yangu kaniambia kwa nini urudi Mwanza wakati Dar es Salaam unaweza kuanza maisha mengine pia. Ya, mimi nashukuru Mungu nilikuwa ni mtu sana kijijini, nilibahatisha kujua kuendesha pikipiki hata gari pia. Basi tulivokaa pale tukaanza maisha mapya kabisa tofauti na mpira, lakini tukawa tunacheza mpira kujifurahisha tu, sio kama mwanzo wa ndoto. Ya, tukawa tunacheza mpira kujifurahisha, naenda huku unachukuliwa, unapewa 10,000, 20,000, lakini mazingira pale nyumbani ilikuwa ikizi mahitaji yetu. Ya. Rafiki yangu alipata, nisema na marafiki wengi maana kule ni nyumbani. Kwa hiyo akanitafutia pikipiki, nikawa nikifika pale napewa daiwaka, naenda nikawa nimezoea maisha fulani ambayo ya Dar es Salaam hapa. Ya. Siku moja kuna dada mmoja aliniita pale maeneo ya kanisa la Roma shilingi 30,000. Nikaenda sokoni, nikaenda nikachukua vitu nikamletea. Siwezi kujua kitu gani kilimfanya mimi nikawa pale. Yaani kwa nini nikawa mimi na akaniamini mtu ambaye basi akachukua namba yangu ya simu, tukabadilishana namba, akawa ananitumia kama boda boda wake. Tukawa naenda naye sehemu mbalimbali. Ya, yakawa ndo maisha yangu hayo. Ndio. Badala ya pale Tulipozoeana sana yule dada, ilikuwa inafika muda ananiagiza kutumia gari yake, naenda sehemu, naenda narudi. Ikafika muda pia hata kama nikiwa na njaa aliniruhusu kwenda kupika nyumbani kwake. Eiza dada nipike, eiza dada wa kazi niambia nipikie nile. Nikapaki pikipiki yangu, nikaenda nikawachukua gari, nikawapeleka sehemu moja Moroko pale, ni ya yeye na mume wake. Namanga pale kuna ukumbi. Si hii kwa Kiingereza wanaita vipi, wanaendaga watu, inaitwa nini? Shuti ilikuwa kwenye ukumbi. Yeah. Mdogo akageuka. Oh, vipi? Wakasalimiana, wakakumbatiana. Yule binti ilionekana ni kudeka sana kwa mama mdogo wake. Akamwambia mama mdogo, huyu nani? Akamwambia huyu ni dereva wangu. Dereva? Mbona kwa kuniambia? Kwa kuniambia mama mdogo kama una dereva, kwa nini? Akasema ndo hivyo. Akamwambia bwana, mimi sitoweza kuendesha gari. Huyu atanipeleka. Nilifika sehemu, Shota alikuwa na maswali mengi sana kwa upande wangu. Ya, kutoka hapo Moroko kwenda nyumbani kule, nyumbani kwake alikuwa na maswali mengi sana. Nakumbuka maswali yake alipenda kuniuliza napenda nini? Nikamwambia mimi napenda kula. Ya, napenda maziwa. Nikamwambia huo kurudi itabidi ulale kwa sababu muda umeenda sana. Ya, muda umeenda, kwa hiyo huwezi kurudi, itatakiwa tulale hapa nyumbani. Na kweli kuangalia ilikuwa kama kwenye saa 9, saa 10 kasoro. Haikuwa rahisi mimi kurudi kwa kweli usiku ule. Nililala mpaka asubuhi. Niliamka, kuna chumba fulani hivi dada kilifunguliwa. Hakika kilikuwa ni chumba kizuri sana. Ya, kuna nyumba kubwa mle mle, nilifungulia mlango nikaambiwa bwana chumba chako hiki. Ya, kuna mle mle kuna nyumba kubwa sana. Kuna nyumba pia kuna ukumbi, alafu pia kuna kanyumba kingine kuna hisi ni mlinzi sio anakaa pale. Ya, mle mle ndani getini. Akaniambia Nilipomaliza ile maziwa, nilipewa pia chai tena, nilikula nikashiba vizuri sana. Akaniambia leo tutatumia gari. Kuna gari jingine tu tofauti na ile. Tukatoa ile gari. Muda si mrefu kuna rafiki yake aliingia na gari nyekundu. Ya, akasema kuna sehemu utatupeleka. Walikaa ndani kwake Jaki muda, baadaye wakaniambia tuondoke. Nikawasha gari wakapanda. Hakika rafiki yake pia alikuwa ni mzuri sana kama Jaki, ila rafiki yake alikuwa ni mweupe sana sana. Akaniambia huyo ni rafiki yangu anaitwa Hamida. Kwa hiyo kuna sehemu inabidi tupeleke huko, tutakwambia ni wapi. Kwa hiyo nilitoka mpaka Bunju, wakaniambia tupeleke Bagamoyo. Nakumbuka kuna sehemu tulifika, kulikuwa kuna mbibi fulani hivi anauza kofia fulani hivi za duara hivi. Walinunua zile kofia, walinunulia na mimi, tukaenda sehemu moja hivi, tukakaa sehemu tu kama vibanda vibanda hivi, tulikaa pale, tulikula, walifurahia sana. Stori zilikuwa ni stori za hapa na pale kwa kweli, na baadhi ya maswali alikuwa akiniuliza, ya una mpenzi na nini, wanacheka sana. Yani ndio walikuwa ni watu wacheshi kwa kweli kwa upande wangu, yani nilifurahi na mimi kukutana na watu kama wale. Basi safari ikawadia, tukarudi nyumbani. Ya. Muda uko umeenda, na pesa nakutumia hapa. Pesa umetoa wapi? Nikamwambia we, mimi si kuna sehemu nilienda na yule dada yule bosi wangu we. Akamwambia bwana kuna mtu nimemleta huko sasa bado na safari nakuwa nampeleka huko na huko, ila akanipatia 300,000. Akasema wewe 300,000, yani siku tatu, si unajua sisi vijana, siku tatu tu, wewe mwenzangu umetoboa, unajua eh. Siku tatu inawezekana vipi 300,000? Nikamwambia bwana wewe chukua. Nikamtumia pesa, mimi nikabaki na pesa kidogo. Sasa unajua kwenye haya maisha dada, kuna vitu fulani hivi sisi vijana unajua eh. Vitu ambavyo vilikuwa vikiniuliza maswali na jinsi furaha aliyokuwa nayo yule binti. Ya, Jackie alikuwa ni mwanamke ambaye ana furaha sana. Yaani ingia peku kwanza haiwaki. Yaani ile gari ile siku yani ilikuwa ni siku ya aina yake ambayo niliona gari ambalo ilikuwa ni la tofauti kidogo. Haliwaki, yani ukiingia tu peku peku hivi haliwaki. Yani akaambiwa toa hiyo gari, nikamwambia mimi siwezi kuendesha gari. Sijawahi. Akaniambia hapana, ni rahisi kama unavyoendesha hizi. Nikamwambia hapana. Akanipatia remote. Yaani haiwaki kabisa. Unabishi unajua, akawa anajaribia, wewe vua viatu ingia. Kwani kajaribia viatu? Hakuna. Nikamwambia bwana gari itakuwa umelilock. Akaniambia hamna, hii ndio ilivyo. Akaniambia ukiweka hapa ni kama unavyoendesha tu gari nyingine. Pia oh, sawa.
Pale nyumbani kuna dada wa kazi anaitwa Dada J. Tukamwaga, ambia Dada J, sisi tunatoka. Kwa hiyo tutachelewa kidogo kurudi. Kiukweli ile siku mavazi alikuwa ameyavaa Jackie, kwa mwanaume mwingine, aidha niseme kwa vijana mwingine, yani ni changamoto kidogo.